Kumekucha kwenye hii familia, ni birthday ya bi mkubwa na binti yake kaja na mchumba wake, wanamfanyia party, wanafurahi tu, wapiga matarumbeta, wanafanya kazi yao. Na ilivyoada shughuli za Kiswahili, kidudu mtu kuingia ni jambo la kawaida. Mara unafunguliwa mlango, kinaingia kimtu humu ndani, ndo kimekuja kuharibu kila kitu. Mama alivyomwona huyu akakimbia kwenda kumkumbatia. Binti akatokwa na macho kinoma na akawafuata pale kuwauliza, mama, huyu ndo huyo mchumba ulioniambia umempata na unataka akuoe? Mama akasema eh. Binti akasema haitawezekana, hebu acheni huu ujinga. Katimua watu wote nje mpaka mchumba wake alokuja naye akaambiwa kaa nje unisubiri huko, kuna kesi ya familia hapa inabidi tuijadili. Watu wote nje, kesi ikaanza kusomwa ndani. Binti anamwambia mama yake, mama, huyu mimi ni ex wangu, mbona tushazagamuana sana yani, afu nashangaa tena na wewe vipi? Mama anasema hey, usiniambie mimi sijui. Binti anasema mama, huyu ndio yule mwanaume nilokuwa nakwambia, yani siwezi kuwa naye, ni mjinga, hawazi chochote, hajui kufanya kitu chochote, yani ye kazi yake tu ni kuzagamua tu na amekaa ndani anataka mtu huo unamlea. Mama akasema toba, na akamuuliza binti yake, sasa vipi, unampenda au umtaki? Binti akasema mimi ni mtake wa nini mwanaume kama huyu? Mama akasema basi mwanangu, mimi huyu namtaka, kwani kuna tatizo hapo? Binti akasema haitawezekana mama, unawezaje kuwa na mwanaume ambaye mimi nilishawahi kuwa naye? Mama akasema kwani kuna tatizo gani? Binti anafoka tu, huyu mbona ni kama mtoto wako mama, ina maana unataka uwe kama sugar mami? Mama akamwambia usivuke mipaka, mimi huyu nampenda. Mwisho wa siku binti akamsogelea mwamba akamwambia, kwa hiyo umeona kwangu nimekutema, umeamua kumchukua bi mkubwa wangu, si ndio? Mwamba akasema hapana, sikujua kama huyu ni mama yako, na kama ningejua nisingefanya hivi, lakini bahati mbaya ni kwamba sisi tunapendana sana, sasa sijui iko vipi. Binti akasema sasa nisikilizeni, hii haitawezekana, yani ni kwamba mimi ndo kidudu mtu nayesimama kwenye hii ndoa yenu, haitawezekana. Alafu akaondoka na karibu kwenye huu hapa mzigo. Sasa kumekucha humu ndani, ni lazima watatuana roho, maana mwanaume ni mmoja, wanawake ni wengi. Asante sana kwa kuendelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Nashukuru sana na appreciate sana support yenu. Sasa huyu binti anaitwa Sonia na hapa alikuwa anaondoka kwenda mitikasi yake na akakutana na huyu mzee hapa. Yani ni kwamba mzee akawa ameingia njiani hivyo, akawa amekutana uso kwa uso. Binti ameshuka wangu wangu anamwakia huyu mzee, mzee naye ameshuka wangu wangu wanawakiana tu. Yani hapa ni matusi tu, fala fala mwenyewe, kwani wewe hauna wazazi? Huyu mwenyewe anaambiwa kwani wewe hauna watoto, mbona huwezi kujiheshimu? Wewe ungeanza kujiheshimu mwenyewe. Yani ni kwamba hakieleweki. Mzee akamwambia basi binti, rudisha gari yako nyuma, mimi niweze kupita tu ili tuachane na huu mzozo. Binti akamwambia kama nisiporudisha utanifanya nini? Unanifanya nini endapo kama sitarudisha? Na kuuliza. Mzee akasema watu kama nyie mimi najuaga namna ya kuwaadabisha. Binti akasema ngoja nikuoneshe sasa mimi kuwa watu kama nyie huwa wanawezaje kuwaadabisha. Ikabidi binti ageuke upande wa pili, akakutana na jiwe, akamgonga huyo mzee mpaka akamtoboa jicho. Yani ni kwamba mzee alikuwa ameshika jicho tu, damu zinamwagika na haoni mbele. Binti baada hapo akaingia kwenye ndinga akaondoka. Mzee akabaki tu analia, hakuna msaada wote, na binti ameshatokomea tayari, mtoto wa mtaani huyo. Na upande wa pili huku mzee ameshamaliza kutibiwa na lile jicho limewekewa pamba, na dokta akawa anamwambia amshukuru Mungu kwa sababu haijaathiri mboni yake, kwa hiyo akipona hayo majeraha jicho litakuwa sawa na ataendelea kuona kama kawaida. Sasa huku geto, mwamba amerudi geto, anamwambia mchizi wake hauwezi ukaamini kabisa. Jamaa anamuuliza nini? Hivi unajua yule bi mkubwa baba ni mamake na Sonia? Huyu jamaa anasema we usiniambie. Hey, ni mama yake mzee, tupo kwenye party leo, sikimeumana wote wamekutana pale. Yule binti amekiwasha kinoma noma. Hey, mwanae anamuuliza imekuwaje sasa huyu bi mkubwa yeye anasemaje? Jamaa anasema bi mkubwa mwenyewe kapagawa pale, ndio hivyo kaamua kulimaliza tu kishujaa, lakini amepagawa kinoma noma. Sasa huku upande wa pili bi mkubwa amekaa na huyu shoga yake na anajaribu kumwambia kuhusiana na jambo jinsi lilivyo, na huyu shoga yake akamwambia sio mbaya, kama unampenda na alishaachana binti yako, mbona haina tatizo yoyote. Kama unahisi unampenda na anakupa furaha ya moyo wako, mimi nadhani sio kitu kibaya, na ingelikuwa labda yuko na binti yako ingelikuwa kweli ni tatizo, ila kama wameshaachana mimi sioni kama kuna tatizo lolote, acha mapenzi yajipe tu. Yani ni kwamba shoga yake anamsupport tu, acha vitu viumane. Sasa upande wa pili huku mambo ni mengi, binti amewaka kinoma noma, hataki kuelewa. Yule yule shoga aliyokuwa anaongea na bi mkubwa akaja huku kuongea na huyu binti. Anamwambia binti usikubali kabisa, hiki kitu hakitaki kuwezekana. Inakuwaje yani afu atembee tena na mama yako afu alitembea na wewe? Mara mume wa huyu binti kasikia, yani mchumba wake akaja wangu wangu, anamwambia huyu bi mkubwa, wewe ni mtu mzima, unajua nini kuhusu mapenzi? Unashauri ushauri gani? Wewe unajua yule mama amekaa muda gani hana Mwanaume leo amepata mtu anempa furaha ya moyo, nyie ndo mnataka mkinge kinge, mna makusudio gani kwa yule bi mkubwa? Hebu nisikilize bi mkubwa kwanza, amka ondoka kwangu. Mke wake akaingilia akaanza kumwambia ngoja, kwa nini unafukuza mgeni wangu? Unawezaje kufukuza mgeni wangu hivi? Jamaa akasema akili zenu nyie ni mbovu, yani mnachokiongea mimi naona mnaongea ujinga, sio naona ni bora anyenyuke aondoke. Yani ni kwamba mwamba alikaza hadi ikabidi hicho kikao kishindikane hapo, yani mwamba anatetea liwezekane, huku bi mkubwa usingizi hapati kabisa, yani anawaza tukio lilivyotokea limemchanganya kweli, na imebidi aondoke mpaka kwa mwamba, yani waende wakayamalize, kwa sababu bi mkubwa anavyompenda huyu mwamba, kuna muda hata kulala inakuwa ni changamoto sana kwake. So imefika mpaka kwa mwamba, anamwambia mwamba, unajua kiukweli nimechanganyikiwa sana. Mwamba anasema unajua wewe utaendelea kunilaumu kunilalamikia, sawa, najua nimeharibu kila kitu, lakini mimi sikukusudia, alafu mimi huyu binti siko naye kwenye mahusiano. Mama anasema mimi sijaja kwa ajili ya hayo, naomba unipe ruksa niongee tu. Mwamba anasema najua unachotaka kuongea, unataka tu unipe lawama. Bi mkubwa akasema hapana, sicho kilichonileta mimi, nimekuja kukwambia kuwa mimi kiukweli wewe ndo mwanaume unayenipa mimi amani na furaha ya moyo wangu. Yaani ni kwamba kile kilichofanyika pale mimi nimeona tu ni drama, so mahusiano yetu yanaendelea. Yaani ni kwamba utaratibu wetu uko pale pale na mimi na yeye ni wapenzi vile vile, yani ndo kwanza tunalianza. Yaani mama hajataka kumsikiliza binti yake, yeye ni kwanza amechochea gia. Binti huko amemfuata mama yake, amekuja kuwaka kinoma noma. Anamwambia mama yake hauwezi ukafanya vitu kama hivi. Kiukweli mama unakuwa kama mshangazi sasa, unakuwa ni sugar mami kabisa. Mama anasema binti, usije kuniongelea hivi tena katika maisha yako, usije kuthubutu tena katika maisha yako kuniongelea mimi hivi. Ukumbuke mimi ni mama yako, sawa? Alafu ukumbuke ninachokifanya mimi, sijafanya kitu chochote kibaya. Binti anasema hivi, hauangalii watu watazungumza kiasi gani? Mama akasema mimi sijali nini watu wanachozungumza, najali nini ambacho maisha yangu yanataka. Watu washaongea vitu vingapi vinabadilisha nini? Binti akamwambia mama yake, kama hutabadilisha uamuzi na ukaendelea kubaki na huyo katika maisha yako, usije kunitafuta tena. Yani ni kwamba kama vipi sisi tunaua undugu hapa, ili mradi baki tu na huyo mwanaume, kwa sababu tunaona huyo mwanaume ndo kila kitu. Sasa binti akiwa huku nyumbani kwake bwana, kumbe kinachomsumbua ni anampenda bado yule mwamba, na hapa ameshika picha yake anaipiga busu tu, kwa anasema hivi, unajua namna gani nakupenda, kwa nini unaamua tena kuingia kunichanganya tena? Yani ni kwamba kumbe anampenda bwana. Hehe. Sasa hapa ndo atauana na mamake, kwa sababu mamake mwenyewe haelewi kabisa kuhusu huyu mwamba. Na huku upande wa pili bwana, yule shoga yake na mama yake leo kaja tena bi mkubwa anamwambia hapa sasa hivi mimi naanza kuandaa ndoa, sina nachosubiri, ni maandalizi ya ndoa yanaanza. Mama anaanza kumgeuka tena, mwambie hebu ngoja kwanza, upo serious kweli unataka kuandaa ndoa na huyo mtu? Mama anasema sioni kama kuna tatizo lolote la kuto kuandaa ndoa. Mimi sasa hivi ninachosubiri tu nipigwe pete ya kidole yule mwamba awe wa kwangu kabisa daima. Nishakaa sana single muda mrefu toka afe mume wangu, kwa hiyo sijali kitu chochote. Huyo anamwambia hebu ngoja, ungetulia basi, upepo wa watu hata kuongea ongea uishi. Anasema upepo, mimi siangalii upepo wa watu wanaongea nini. Yaani ni kwamba ni ndoa, so mjiandae kwa ajili ya ndoa. Maandalizi ya ndoa yakawa yanaanza, na bi mkubwa leo amelala na bwana wake. Wanabembelezana tu. Bi mkubwa anamwambia siamini kama nikienda kwenu mama yako atanikubali, hata nikataa labda mimi ni mtu mzima. Kijana anamwambia usijali wala nini, mimi naamini mama hatafanya hivyo. Bibi anasema naogopa sana kiukweli, nisije nikaenda huko nikapata fedhea, naomba unihakikishie. Kijana anasema usiwe na shaka, we twende tu, hakuna chochote kitakachoharibika. Na kumekucha kweli asubuhi, kijana kamdondosha bi mkubwa mpaka kwa mama yake. Wanaogopa kweli, huyu bi mkubwa anawaza huyu mama asije akamkataa, maana ni rika lake. Yani ni kwamba ni kama mtu na shoga yake. Binti ametulia kweli, anamsikiliza mama mkwe anaongea nini, na kijana anaanza kutoa utambulisho pale, unajua mama, nimefikia wakati natakiwa nioe, so imeona unajua inakuwa hivi sijui vipi. He, mama mara akafyatuka akasema, he mwanangu, ngoja nikwambie, mbona kama unajikanyaga kanyaga? Mtoto mzuri kama huyu alokaa hapa mbele yangu, kiukweli mimi ukiniuliza kuwa unataka umuoe muda gani, mimi nitakwambia umuoe hata sasa hivi. So usipate shida kuhangaika kujitambulisha. Binti yangu, kama mwanangu atakuomba umuoe hata sasa hivi, mimi niko tayari kwa ajili yangu ukubali kuwa uko tayari kumuoa mwanangu, yani uko tayari kuolewa na mwanangu. Mama hakuwa na noma na alikuwa anatoa baraka zote na anataka litokee hata sasa hivi. Yani ni kwamba kijana hakuamini, alikuwa anahangaika kweli kulieleza kwa bi mkubwa, afu bi mkubwa ndo akalirahisisha yeye mwenyewe na akamwambia kabisa umri ni namba tu, wewe chola chini, chukua, tembea, fanya mambo yako. Na huku geto bwana, mwamba akiwa geto mara he, udemu sikaja leo na amefika, anamwambia nisikilize nikwambie, kiukweli mimi ukweli ambao natakiwa nikwambie ni kwamba haujawahi kutoka ndani ya moyo wangu, japo niliwahi kuachana na wewe. Niko tayari nikupe kitu chochote unachokitaka ili uachane na mama yangu. Endapo kama utaachana na mama yangu, mimi nitakuwa na amani kinoma kwenye haya maisha. Niko tayari nikupe supermarket yangu, nikununulie gari yote unayoitaka, nikupe kiasi cha pesa unachokitaka, nikutukuze kama mfalme, ili mradi tu mpige bi mkubwa chini urudi kwangu. Jamaa akamwambia hivi, unajisikia unachokizungumza?
Vipi kama haya maneno mchumba wako anaweza akayasikia? Hivi atakuchukulia vipi? Hebu toka hapa, acha mambo yako bwana we. Mwamba sijui alifanya kosa gani, ubinti akaanza kumuingia mwilini, mara kaanza kumshikashika, kaanza kumtomasa huku anambembeleza. Bwana we, sijui mwanetu alikuwa na upwilu, ikabidi bwana awe mlaini tena, ubinti si akamlaza hapa. Kumbe asijue ilikuwa ni trick imetengenezwa, ni kwamba wakilala tu hapa bi mkubwa aje afumanie. Na kweli baada ya kulala hapa zikaunganishwa simu hapa za wale wanafiki ambao hapo nyuma hili jambo, simu zikaita mpaka kwa bi mkubwa. Alivyozipokea huku kwa bi mkubwa, anajaribu kumpigia mwamba simu, mwamba apokei simu, ikabidi bi mkubwa achome mafuta mpaka hapa geto kwa mwamba. Anafika anamkuta mwanae yuko nje, yani yeye ndo analinda usalama huku mwamba anazagamua. Bi mkubwa akazama mpaka ndani, kuingia huko ndani si akalikuta tukio tayari, mwamba anamzagamua tena binti yake. Na kumekucha leo asubuhi, mwamba amekuja kuomba msamaha na binti amekuja kumthibitishia mama yake kuwa huyu nimekwambia kuwa ni mwanaume ambaye hakufai. He, mama akamsamee mwamba, afa akamwambia binti yake toka nje, unachokicheza mimi nakijua na akili kuliko wewe, ukumbuke mimi ndo nimekuzaa wewe, kwa hiyo mchezo uliocheza jana mimi nimeuelewa, alafu toka nje, alafu sisi utaratibu wetu wa ndoa huko pale pale. Yani ni kwamba limefeli tena kwa mara ya pili. Binti akawaambia nisikilizeni niwaambie, mnacheza na mimi, hili halitafanikiwa tena. Akaondoka akawaacha. Sasa huko ukweni bwana, kuna binti kajitokeza, amekuja kumlalamikia mama mkwe kuwa ana mimba ya kijana wake na kijana wake amegoma kumpa matumizi. Huyu binti katoka huko kaja hadi huku, yani leo ndo siku ya ndoa, alafu tena kidudu mtu kimeingia. Sijui kwa nini shughuli za Kiswahili vidudu mtu havikosi. Kaja wangu wangu tu, mama mtu anajiuliza shida nini, yani ndani ya shela, alafu mbele yake amesimama binti analalamika kuwa huyo mtu ambaye anaenda kuoana naye amemtia mimba na hataki kuihudumia hiyo mimba, anateseka, anahangaika kweli. So amekuja kumuomba tu amsaidie kuzungumza naye ili ikiwezekana aweze kuihudumia hii mimba, kwa sababu anapitia wakati mgumu. Anashindwa kuzungumza naye kwa sababu jamaa hampi ushirikiano. Amekuja kumuomba huyu kwa sababu ni mwanamke mwenzie, labda anaweza akaongea naye ili yule amuelewe. Ikawa tena imeshaingia changamoto nyingine hapa. Mwanetu yupo kanisani anashangaa bibi harusi haji, imeshafika muda wa ndoa, ikabidi atoke na anapiga simu hazipokelewi, ikabidi aanze kutembea mpaka afike huku. Amekuja mpaka hapa anashangaa tena vitu havieleweki, tatizo liko wapi? Anazuiwa mlangoni tu, hakuna kuingia ndani, kuna vitu havieleweki humu ndani. Jamaa elewe, hebu niacheni, kwani bibi harusi ana matatizo gani? He, muda si mrefu bwana, bibi harusi anatoka nje na shela yake, anamwambia mwamba, hivi ni kweli? Kwa nini hukuniambia ukweli? Kwa nini hukuniambia kama una mwanamke umemtia mimba? Mbona ningekuelewa tu, hata nisingefanya kitu chochote kibaya. Kuliko ni kuendelea kunidanganya. Kumbe una vitu vingi ambavyo unanidanganya, si ndio? Mwamba anashangaa tu, mimi nimemtia nani tena mimba? Akajaribu kumwambia bi mkubwa, mimi sijamtia mtu yoyote mimba. Shida iko wapi? Hebu nionesheni huyo mwanamke ambaye anadai mimi nimemtia mimba. Bi mkubwa alikuwa amekasirika, akamwambia nipe funguo za gari yangu. Mwamba alikuwa anajitetea lakini haikusaidia. Akaachia funguo za gari na akaitwa mlinzi, akaambiwa toa nje hii takataka. Yani ni kwamba ndoa ikafeli, hakuna ndoa, yani binti amefaulu. Bi mkubwa akarudi huku ndani, akaanza kuongea na huyu binti, akawa anamuuliza unaishi wapi? Binti anatoa maelezo, unahitaji kiasi gani ambayo itakusaidia kuilea hiyo mimba pamoja na mtoto wako akizaliwa. Binti maelezo yake anazungumza bado hajanyooka, amepinda pinda. Bi mkubwa akamwambia hiyo mimba ina umri gani? Binti akasema ina miezi 8. Akaambiwa sikiliza, kaa hapa mpaka utakapojifungua, yani huo ndo msaada ambao mimi nataka nikupe. Yani ni kwamba huyu bi mkubwa naye ana akili kumweka huyu binti hapa, anataka ajue huyu binti huu mchongo ni wa nani, ni ukweli au kuna tatizo ndani yake. Babu watu huku kimeshaumana tayari, ndoa imeshashindikana, inabidi sasa mjikokote mrudi nyumbani. Mwamba anakutana na wenzie, wanamwambia kwani ulituacha wapi? Shida iko wapi? Mbona unarudi unatembea, gari umeacha wapi? Ah, jamaa anaambia jamani, tuondokeni nyumbani tu hapa, kishaumana, mambo tayari yameshakuwa mengi. Mama mko elewi, yani imekuwaje tena ndoa imekatika juu kwa juu? Mama anaambiwa tuondoke tu, yani mambo ya kifamilia, mambo yameshakuwa mengi. Iki kibinti hapa kina fly tu kinawaambia, niliwaambia kama haitafanya kazi. Jamaa akamwambia kama wewe ndo uko nyuma ya hili, nikwambie utalipa tu, najua utalipa. Huku bi mkubwa analia tu, yani hali chakula afanye nini, yani haamini kabisa kama ingekuja kweli kumletea matatizo kiasi hiki. Yani imefika siku ya ndoa kweli ndo vinashindikana, alafu alikuwa anampenda sana yule kijana. Sasa kumekucha leo, bi mkubwa akaagiza polisi wakafunga supermarket ya udem kwa sababu alikuwa anamuita huyu demu hataki kuja. Baada ya udem kuja, akaanza kurushiana maneno na huyu aliyemtuma. Anamwambia kwani wewe umemwambiaje mama? Binti anasema nimemwambia kuwa bwanako alivyokuwa ametoka Australia, alivyokuja ndo huyo ni ambaye mimi amenipa mimba. Hey, binti akamwambia mbona umechanganya maelezo? Kumbe wewe ni mweupe tu ila akili zako ni za kijinga. Sio aliyetoka Australia. Bwanangu alokuwa hapa hapa aliyetoka Australia ndo yule ambaye mimi naishi naye sasa hivi nataka kuoana naye. Umechanganya tena madudu. Yani da, ushachanganya kila kitu. Yani in short, bi mkubwa ameshajua kuwa mwanae kuna mchezo alikuwa anaucheza. Sasa leo kaita polisi hapa wamdake huyu binti, na binti akabanwa nani aliyemtuma.
Akanyosha kidole kwa binti yake kuwa mama, mimi mchongo nilipewa na huyu na huyu ndo alonituma mimi nije kufanya hii mission. Yani ni kwamba binti yake ndo alocheza ule mchezo. Mama ilimuuma sana, so ikabidi ianze mchaka mchaka wa kumtafuta mwamba yuko wapi, kwa sababu mpaka sasa hivi mwamba haonekani tena hapa mjini, yuko sehemu gani? Mama akamfuata binti yake hadi kwake, akaenda kumbana na akamwambia amwambie mwamba alipo, asipomwambia mwamba alipo ujue itamkosti. Kweli bwana, mchumbaki akawa anamwambia hebu mwambie bi mkubwa huyo mtu yuko wapi, kama kuna sehemu yote unajua alipo, hebu mwambie alipo. Binti akagoma kuwa hajui kokote ambapo mwamba yupo. Bi mkubwa aliendelea kuhangaika kweli, akaenda mpaka ukweni. Mama mkwe anamwambia ni kweli umemkamata mwanangu, umemweka jela kwa sababu ya tukio alilolifanya, muachie basi. Huyo anamwambia mama, mimi mwenyewe namtafuta mwanao, sijui yuko wapi, mimi sijamkamata. Wote wanahangaika tu, anamtafuta mwamba, haijulikani yuko wapi. Sasa huyu demu leo kwenye gari yake mara kawekewa bastola, anaambiwa atoe gharama ambazo wanamdai ambazo alizitoa kwa ajili ya hawa kumteka yule mwamba. Yaani ni kwamba kimemgeukia nao watu wanamdai kama naila milioni 10 hivi ili wamalizane. Yani ni kwamba ule mchongo alowapa ili uishe ni hiyo naila milioni 10. Demu anasema yote hiyo ya nini? Wanamwambia kumbe hutujui akili yetu. Sasa sikiliza, kama huna hiyo hela toka nje ya gari yako. Hakuamini kabisa, alitolewa nje ya gari na wauni wakaondoka na hii ndinga mpaka atakapolipa, na asipoweza kulipa ni ndinga ndio imeshaondoka hivyo. Upande wa pili huku bwana, binti naye leo alikuwa anatambulishwa ukweni, yani wakwe zake wamekuja kwa ajili ya kumtizama huyu binti. Mama mkwe alivyomuona tu binti akasema ndo huyu, hii ndo takataka unaotaka kuioa. Hii takataka mimi siitaki kabisa mwanangu, siitaki hii takataka kabisa kabisa. Wanajiuliza tu kwani mama shida ni nini? Mama akafunguka, huyu binti bwana kumbe alishatoa mimba kama 6 hivi, na alienda kwa huyu mama kwa ajili ya mtoe mimba. Bi mkubwa akakataa na mfanyakazi wake, na huyu bi mkubwa akamchomoa mimba. So huyu binti ametolewa mpaka kizazi, yani hana uwezo wote wa kubeba mtoto. So mama hataki kabisa habari ya kusikia kijana wake anamuoa binti ambaye hana kizazi. Binti akabaki anamuomba msamaha huyu mzee. Sasa huyu mzee ni yupi? Ndio yule ambaye alimpiga jiwe la jicho akamtoboa siku ile. Anamuomba msamaha, anamwambia zilikuwa tu ni hasira siku ile mzee wangu, naomba unisamehe sana, sikukusudia kufanya vile. Mzee akasema usijali, mimi hili nimeliweka moyoni, sijamwambia mtu yoyote, kwa hiyo usiwe na shaka, mimi nimekusamehe. Binti aliendelea kulia kweli, anaomba msamaha, asamehewe na apewe nafasi ya kuendelea kubaki kwenye hii familia. Wakati yeye anaomba msamaha, si ndo akajichanganya tena akasema hata baba mkwe, kiukweli nilichokifanya siku ile, kiukweli msamaha wako unahitajika sana. Si ndo watu tena wanashtuka, kwani wewe ndio ulomtoboa baba jicho? Watu wewe nisamee, nisamee bwana we, hilo ndo alilojichanganya. Wakamtoa nje wakamwambia huna nafasi, we mpumbavu nini? Yaani umetoboa watu macho hapa tena unataka usamehewe. Binti akaondolewa wangu wangu, hana pa kwenda mjini hapa, gari hana, hela hana, kila kitu kimefeli. Ikabidi arudi kwa bi mkubwa wake kuomba msamaha. Bi mkubwa alivyomuona akamwambia toka hapa, yani hauna nafasi humu ndani, yani wewe sepa. Ni kwamba bi mkubwa akachomoa kumpa nafasi huyu mtoto aingie huku ndani. So binti ikabidi aende kumtafuta mwamba kwa wale watekaji ambao aliwapa mission. Watekaji wanamwambia ulitupa mission ya kumuua, sisi tushamuua, tupe hela yetu. Binti anawaka anawaambia mimi niliwapa mission ya kumuua au niliwaambia tu mumteke? Kwa nini mmemuua? Anamtafuta mwamba hapatikani, wauni wanamwambia ameshamuua. Mara askari wakatokea hapa wakawakamata wote hawa, na mwamba upande wa pili tunamuona ametoroka kutoka Mabwepande, anatafuta msaada wa kuweza kuelekea nyumbani kwa sababu ni kwamba wamempiga vya kutosha, ni hawana sio poa, yani wameshamtoboa toboa. Hayo macho ukimuona unahisi kama vile ni watu wawili sio mtu mmoja. So bi mkubwa amedondoka mpaka huku nyumbani baada ya kujua ukweli yote na akajua kuwa mwamba ameshapatikana na amerudi kwa mama yake. Alivyokuja akawa anaomba msamaha, jamaa akasema sitokusamehe, nimekwambia kabisa sitokusamehe. Bi mkubwa akasema nimekuja kukuaga tu, mimi naondoka nje ya nchi kama hautojali, lakini tumboni na mimba yako, so naondoka na mtoto wako. He, mama mkwe alivyosikia hivyo akasema ngoja ngoja kwanza, hebu rudi mkwe wangu, kwani kuna nini? Binti akanyosha maelezo, mama mkwe akamkumbatia na akamwambia mwanae, acha ujinga wewe, chukua mzigo huu hapa, mzigo unakuelewa, unahangaika unakutafuta tu, unakaa unazunguka zunguka. Ikabidi achukue mzigo huu hapo aendelee na maisha mengine. Na huku binti amekuja kulialia kwa mamake, anatia huruma kwa sababu mtoto akui kwa mama, mwisho wa siku ameshakosea sana, hamna namna yote, mama atakataa, lakini mwisho wa siku atakubali. Tuna huu ndo mwisho wa mzigo wetu. Hii familia ilikuwa na vihoja, visanga na kila namna, lakini mwisho wa siku aliyekuwa anastahili kupata haki yake aliipata. Alafu pia 2025, wacha mapenzi yaongee. Ukileta bla bla nyingi utagombana na watu mjini hapa. Asante sana, endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Welcome kwenye akaunti yetu Mwana Familia.